Karibu kwenye Bonge la Movie. Huyu mrembo tunaona anaitwa Lydia. Lydia anatarajia kuenda kumwangalia boyfriend wake ndio wapange harusi. Lakini hapo akamulaika sasa rafiki yake akamwambia, ukuje unitafutie nguo za maana na mikufi ya maana univalishe, akiniona ndio anipende. Hapo ameamua, lakini huyu rafiki yake akamvalisha mkufi mwingine, sura yake ikabadilika. Akamuuliza, unaona niko sawa? Akasema, Lydia uko poa sana, najua rafiki yako akikuona tu atakuwa anakupenda. Leo nataka tumuendee, akikuona anakupenda na mambo ya harusi itakuwa inapangika haraka haraka. Lakini akasema, Lydia, niambie kama nimekaa mrembo, nimekaa poa? Akasema, siwezi kukudanganya, unajua Lydia wewe ni rafiki yangu, uko poa, uko fiti na hiyo mkofi ni mzuri. Kuangalia hii mkofi aliyemvalisha ikambadilisha kuwa kama jini, itakuwaje? Lydia aliamua sasa, akasema wacha niendee boyfriend wangu, tuende nimwangalie, umuone nikuonyeshe, ndio tupange mambo ingine ya harusi. Akasema wacha tuende, uko mrembo kabisa, umeng'ara vizuri sana. Hizi nguo ni za maana, wacha tutoke hapa tuende. Na kukumbusha kuwa kama hujafinya neno subscribe, hii ndio wakati yako ya kufinya neno subscribe. Hapo Lydia alianza safari ya kwenda kukutana na boyfriend wake, akiwa anamuuliza rafiki yake akasema, hizi nguo ni za maana ukweli? Na nywele zangu ziko sawa? Akasema ziko sawa. Tunajua yule boy analinga sana, kinaangalia anasema mimi nimevaa vibaya. Siku ya leo nataka nimkomeshe, aone tu nimevaa nguo za maana, nguo ziko expensive. Rafiki yake akamwambia uko sawa sana, we usijali, tuende tumwangalie tumuone, ndio mkajipange hizo mambo za harusi, kwa sababu na mimi nafurahia kukuona tu ukiwa umevaa zile nguo za harusi. Hapo na akasema wacha tuende tu, we usikae na shida, usikae na wasiwasi, mimi najua boyfriend wangu ananipenda tena zaidi. Hapo sasa safari iliendelea, walikuwa wanaenda wakiwa wanatembea tembea, wakiwa wanaongea tu, wanapiga story, lakini jamaa hapa fulani akiangalia huyu msichana akashituka, akasema wewe wewe, na kugeuka nyuma akamwangalia akasema ni mimi unaniita? Akasema Lydia, Lydia, sura yako imekuwaje? Sura yako imekuwaje? Mbona sura yako ni mbaya sana? Sura yako imebadilika. Lydia, ni nini sasa? Umemwagiwa na maji yenye ilikuwa moto sana? Akasema hapana, mbona unaniona ukasema mimi nimwagiwa na maji moto bwana? Unaona tu nimechomeka. Akasema wewe unakaa kama mwenye amechomeka. Lakini akasema hapana, hizi nguo ni za maana nimevaa. Na unaniambia nimevaa vibaya, naona sasa rafiki yake akaniambia mimi nimevaa vizuri. Jamaa hapa akasema hapana, sura yako ni mbaya sana. Mimi nilikuwa nakufahamu vizuri, lakini sura yako imebadilika sana, umekuwa mtu mwingine. Unajua mimi nakuangalia tu nikaona ni kama jini. Ai, karibu kweli niseme tu wewe ni jini, kumbe ni wewe, lakini umekaa vibaya sana. Ni nani amekuambia ujibadilishe hivyo? Lakini mimi siwezi kukubali. Unaenda wapi kwanza? Kumbe umekuwa jini. Jamaa hapa akasema wacha mimi niende kwa sababu naona tu wewe umebadilika. Jamaa naye aliamua tu akasema wacha mimi niende, lakini kuangalia sura yako imekuwa mbaya sana. Jamaa hapa aliingia kwenye gari lake akasema wacha tu niamue mimi niende kwa sababu naona tu Lydia ameshabadilika. Tunakumbuka huyu ni mtu alikuwa amekutana na Lydia hapa. Lydia akamuuliza rafiki yake akasema, mbona jamaa ameshangaa? Akasema mimi niko vibaya. He, sasa niambie niko sawa ama siko sawa? Hii mkufi unaionaje? Unaonaje hizi nguo zenye nimevaa za yellow? Hizi nguo ni mzuri kweli ama ni mbaya? Akasema siwezi kukudanganya Lydia, umevaa vizuri. Mimi ndio nimetengeneza hizi nguo. Ni mimi ndio nimekusaidia kununua hizi nguo. Mimi nimekusaidia tu kununua hizi mkufi. Kwa nini wanakuambia umekaa vibaya? Kuangalia sasa rafiki yake anamdanganya. Rafiki yake anamdanganya ndio akifika kwa boyfriend wake aone ni mubaya. Amamue sasa amuache huyu Lydia ndio apende huyu rafiki yake. Ebu angalia sasa anamuonea wivu kila wakati. Akawa anamwambia Lydia, nakwambia uko sawa. Tungekuwa karibu na mirror, we kama kioo ungejiangalia ukaona vile uko sawa, uko poa, uko sawa sana. Mimi sitaki watu wakusumbua kuambia uko vibaya, uko vibaya. Mimi ni rafiki yako, siwezi kukufanyia vitu mbaya. Akasema wacha tuende kwanza, we nakuamini tu, ndani moyoni umeishi huko. Lakini sasa Lydia alianza kuenda, lakini watu walikuwa wanakutana na Lydia wakamwambia, Lydia, sura yako imebadilika, umekuwa mubaya, umekuwaje sasa? Hapa nao kuna mama mwingine amefika hapa kaanza kusema, Lydia, Lydia, mbona umebadilika sana? Imekuwaje? Umebadilika, unakaa kama ni jini, sijui. Nywele zako zimeenda, macho yako imeshakuwa kubwa, mdomo yako iko kama ya jini. Sasa Lydia, ni nani amekudanganya ufanye hivi? Umebadilika aje? Kuna tabia nyingine, kuna roho mbaya imeingia ndani mwako. Mimi ni mama muomba, mimi naomba Mungu, Mungu akanisikia, lakini mimi nimetumwa hapa nikuambie kuna kitu umefanyiwa, lakini kitu haukijui. Na mimi sikukuwa najua unaenda kukutana na boyfriend wako na mpange mambo ya harusi, lakini Mungu alinituma akaniambia simamisha maendeleo yako, ndio umuombe Mungu akusaidie, akuonyeshe marafiki zenye uko nazo. Lakini Lydia akasema hapana, mimi niko poa, nasikia mimi niko poa tu, usiniambie vitu zingine, kwa sababu huyu rafiki yako mimi namuamini sana, hawezi kunifanyia vibaya.
Kama anajua kuwa anaenda tu kuonana na boyfriend wangu na ukaniambia niko vibaya. Lakini rafiki yake naye akawa anasema, Lydia uko sawa, acha kusikia maneno huyu mama anasema. Huyu mama anataka kukuharibia siku, anataka tu urudi nyumbani ndio boyfriend wako akukose akasirike, anataka mkosane na boyfriend wako. Huyu si muombaji bwana, huyu si muombaji, anakudanganya. Huyu rafiki ya Lydia alianza kugombana na mama akasema, wewe mama ulikuwa unaenda tu zako na sisi tulikuwa tunaenda zetu, hujui tunaenda wapi. Kwa nini unaanza kumdanganya Lydia ukamwambia anaonekana vibaya? Toka hapa uende, mnakuanga na tabia mbaya, mnakuanga na roho zingine. Lakini mama huyu alikuwa anaendelea kuomba akasema, hii roho mbaya imeingia ndani ya Lydia, itoke, itoke, ishindwe. Lakini Lydia akasema, wacha tu, wacha mami, wacha mami, usinidanganye. Mbona unaniambia mimi niko vibaya? Najua nimevaa nguo za maana, nguo mzuri, nguo zenye ziko expensive na nguo zenye nimelipia pesa mingi, ukasema mimi nimekaa kama jini, kama jini. Mbona unaniambia mimi nimekaa kama jini? Lakini rafiki yake akawa anamwambia, wachana na huyu mama tu, anataka kudanganya. Huyu mama anataka kukuharibia. Lakini mama huyu akaanza kuwafuatilia akiwa anasema, Mungu nisaidie, Mungu nisaidie, Mungu nipatie nguvu, Mungu nipatie nguvu niombe, kwa sababu nimeona huyu mulembo ni mjanja sana, anamdanganya aenda kutani na boyfriend wake, akifika aseme sura yake ya ukweli ilikuwa hii. Wakati zingine alikuwa anakuja, alikuwa amejibadilisha sura. Mama huyu alikazana na maombi, akamuita Mungu, akamuita Yesu, akasema nipatie nguvu sahihi, nipatie nguvu kwa sababu naona tu hilo mbaya ingine nataka kupambana nayo itanishinda nguvu. Mungu nipatie nguvu, Mungu nipatie nguvu nifukuze wazimu hapa. Lakini Lydia amefika hapa akasema, rafiki yangu, mbona kila mtu ananiambia niko vibaya? Kweli niko vibaya? Niambie niko vibaya. Acha nikushauri rafiki yangu, ukienda kununua nguo, ukienda kununua chochote, ukienda kununua gari, sio lazima umwambie rafiki yako, kwa sababu kenye rafiki yako atapenda, wewe najua hutakipenda, anaweza kudanganya ndio upate aibu. Hapa naye Lydia alikuwa anadanganywa amevaa vizuri, lakini Lydia akasema, lakini nikuulize, mbona kila mtu ananiambia mimi nimevaa vibaya? Amefika hapa kwa boyfriend wake na kumwangalia akashituka akasema, Lydia, kumbe ni wewe ama ni mtu mwingine? Akasema si ni mimi, niambie ni mimi my boyfriend, niambie ni mimi. Akasema hapana, usinisongee, hapana, usinisalimie hata kidogo, toka hapa uende, toka, shindwe kwa jina la Yesu, toka hapa uende. Lydia hapa ameshangaa, akashituka akasema, mbona unanifukuza? Ulikuwa unanipenda, ukaniambia nikuje siku ya leo tupange mambo ya kuhusu harusi, sasa mbona hutaki tuongee? Akasema wewe umekaa jini, mimi nakuangalia nikaogopa, sura yako kumbe ni mbaya hivi. Kwa nini mimi nilikuwa nakupenda, sikujua wewe ni mrembo jini. Wewe umekuwa mrembo jini siku gani? Akasema mimi sio mrembo jini. Jamaa ameanza kumsomea akasema umebadilika vibaya sana. Sasa nani amekuambia uvae hizo nguo? Hizo vitu mimi nakuangalia nikaona umebadilika. Nataka utoke hapa kwa sababu mimi nimeogopa. Boyfriend wake alianza kumfukuza. Akasema nisamee boyfriend wangu. Nisamee nikuelezee chochote. Nisamee nikuambie unaniona mubaya aje? Kwani kila siku ulikuwa unaniona mzuri, kila siku unaniona mzuri. Leo ndio umeniona vibaya. Lakini rafiki yake akamsongea boyfriend wa Lydia akamwambia, Lydia unamjua? Mwambia Lydia anamjua, lakini siku ya leo nimeona amebadilika sana, amekuwa jini. Lakini wewe akasema, wacha akuwe jini. Si ulikuwa unampenda ukamtongoza mimi nikiwa pale. Wewe ulikuwa unamtongoza ukaona ni mtu mzuri, ukaona ni hivi na hivi. Sasa kila majioni, kila asubuhi habari yako, habari yako. Kumbe hukumjua. Hakukuwa amekuonyesha sura yake ya ukweli? Akasema hapana, hakunionyesha. Akasema wakati yote alikuwa anakuja kukuona, alikuwa amevaa kitu ingine, maske. Sura yake ya mzuri, sura yake ya ukweli. Amesema leo anataka akuonyeshe sura lake, ndio mkipanga mambo ya harusi, mkifika kwa ndoa yenu usimuache. Jamaa akasema hapana, hapana. Kama sura yake inakaa vile, mimi siwezi kupendana na yeye. Hapa kamubembeleza akasema, sasa kwa nini umeenda kumpenda bila kuniona mimi? Si unioe basi mimi tuendelee na hiyo mambo ya harusi ndio usione aibu hapa mtaani. Akasema mimi nipende, mimi nipende, mimi nipende jamaa, mimi nipende, mimi ni mtu mzuri na sura yangu ya kweli ndio hii. Lakini ile ya sura yake mbaya ni ile tu, ni ile tu alikuwa amekuficha akakuficha kila siku tukiwa na yeye akakuficha akakuficha. Nikamwambia Lydia, unafanya makosa. Usikia sasa hapa mrembo anasingizia mwenzake. Akasema hapana. Jamaa akasema okay, hapo sasa na mimi nimeamua siwezi kukaa na yule mwenye sura mbaya hadi nikifika kwetu ananiaibisha bwana. Wakasema nimependa mtu ama nimependa pusi ama ni jini kitu gani? Acha nikupende basi wewe, tuendelee na hiyo mapenzi, kwa sababu nyumbani walikuwa wanajua anaonyesha mpenzi wangu leo. Akasema oh, si ndio nipeleke leo sasa, kwanza mapenzi yaanzie hapa ndio tufanye harusi, hiyo ndoa sasa itakuwa mzuri. Akasema hapo umeamua kweli unanipenda? Akasema mimi nakupenda, siwezi kukudanganya, wacha nikupende wewe. Wakati walikuwa wanaongea hayo yote, Lydia alikuwa amesimama hapo akiwa anafukuzwa, wakamwambia toka hapa, toka hapa, toka hapa. Lydia, nimeona wewe ni mwenda wazimu. Lydia alianza kulia, akasema rafiki yangu, mumenifanyia nini? Rafiki yangu, mumenifanyia nini? Mumenifanya nini kweli? Mbona mumebadilika? Lakini hapo yule mama mwenye maombi akakuja akasema, we boy, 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 we boy, boy, nyamanza nikwambie.
Kwa nini mnaamini kila mtu akaingia kwenye maisha yenu? Hamuoni wivu? Hakuna kitu mnaona hapa. Lakini akasema unaongea nini kwanza? Lakini huyu mama akasema mimi wakati nilikuwa naomba huko mtihani kwetu, nimeona sasa unakuja hapa kumngojea girlfriend wako, lakini wakati ulikuwa anakuwa anatarajia kukuja hapa, huyu mrembo mwingine alimuvalisha kitu ingine mbaya, ndio sura yake ibadilike ikae kuwa mbaya, kila mtu akimuona ashangae, kila mtu akimuona aogope. Lakini mimi sasa nakwambia ukweli. Lakini hapa rafiki yake akasema hapana, jamaa akasema hapana, hapana mami, mami nimeshamuona huyu ni mubaya sana, alikuwa anajibadilisha. Akasema huyu unampenda sahihi, sasa ndio anafanya haya yote sasa, kayasababisha ndio mkapata vitu zingine, mkapata fitina na vitu zingine hapa, si ndio? Nakwambia ukweli. Na ajui mapenzi yenu ilianzia wapi, lakini anataka kuimaliza, anataka kutoa kabisa itoke ndio umupende. Lakini nakwambia ukweli, huyu ndio shetani unaona. Lakini huyu sasa kasema hapana, we mama unasema we ni mama maombi, we unaomba Mungu, lakini usikuja hapa kuniharibia ndoa. Huyu ameshanipenda, kwa nini unataka tusifanye harusi? Hapana, toka hapa, toka hapa, harusi itafanyika, harusi itafanyika. Akamwambia baby, nipende, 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 achana na huyu ako na sura mbaya, huyu anataka kuniharibia bwana, ametuonea wivu, tutoke hapa tuende. Sasa alikuwa anaona haya yote akiwa anaongelelewa kuwa amevalishwa kitu ingine, alikuwa anaangalia hapa, amepata aibu, akaona sasa amekataliwa, akasema tu wacha wacha, mimi ni nyamanze, lakini amenifanyia kitu kibaya. Mama huyu aligombana na huyu jamaa hapa, akawa anaangalia na kusikia, akasema inawezekana aje, huyu alikuwa girlfriend wangu na amebadilika tu kuwa pusi ama jini, sijui sura yake imekuwa mbaya. Lakini mama yao akasema mimi kuna kitu namtoa hapa, unaona hii mkofi amevaa kwenye shingo hii, akitoa utamuona kwa ile sura yenye mzuri. Lakini akabishana akasema usitoe, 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 lakini ametoa. Kutoa sura yake ikaanza kurudi kurudi, akirudirudi kuangalia akaanza kulia, akasema kwa nini umenivalisha hizi kitu? Hii kitu ilikuwa imebadilisha sura yangu, nimekuwa mubaya sana, kila mtu alikuwa ananiogopa. Lakini jamaa hapa kuangalia akaona, sisi unaona sura yake imerudi, sura ya girlfriend wako imerudi. Jamaa hapa kuangalia akashituka, akasema kumbe ni wewe, kumbe ni wewe. Alianza kumsongea na kumshikashika, akasema boyfriend wangu, kwa nini umenifanyia hivi? Ukaamua kumpenda huyu, ukaamua kumuingisha kwenye ndoa, kwa nini, kwa nini, kwa nini, kwa nini? Akasema unaona, sio rafiki mzuri, huyu ni rafiki mubaya, amenifanyia hivi pata, nimepata somo hapa, nimepata somo kweli. Alianza kugombana na yule mama, akamwambia wewe, wewe ni mwenda wazimu, wewe uko na vitu zingine, umetumwa na shetani, ndio nataka sahi sahi na kuombea, utakufa, utakufa sahi. Akamwomba msamaha akasema usiniombee nikufe ukweli, sitaki kukufa, usiniombee nikufe, basi niombee ndio niokoke, basi nipate wokovu. Akasema hapana, hizi mikufi zako, hizi mikufi ziko na kitu zingine. Jamaa akaona yule sasa alikuwa anapenda kitambo, amekuwa mrembo mzuri sana, amekuwa mrembo simati. Akasema mama maombi, umeniombea tu kabisa, umenionyesha ukweli, kwa sababu nilikuwa nataka kuoa jini bila kujua, lakini nimepata mrembo wangu huyu, tulikuwa tunapendana kutoka zamani. Sasa sasa nataka nikushukuru mami, kwa sababu umefanya kitu mzuri sana. Mungu akubariki sana, Mungu akutendee mema. Lakini hapa wakaanza kugombana, akasema hapana, hapana, utanioa mimi, utanioa mimi. Akasema mimi sitakuoa kwa sababu mimi sijakupenda, ulikuwa unataka nikupende sasa na kubadilisha mpenzi wangu kuwa mubaya, kumbe uko na roho nyingine, uko na tabia mbaya wewe. Wewe ni mwenda wazimu, uko na nguvu zingine. Lakini akasema wewe ulikuwa rafiki yangu, lakini umeharibia. Ulikuwa unataka tu nisifanye harusi. Mama huyu alianza kuomba akasema, mimi nataka niombe hizi mkufi mkufi, kuna nguvu zingine, nataka nitoe hizi nguvu. Alitupa hizi mkufi chini, lakini humu rafiki ya Linda akaanza kusema "Aaah." Kumbe sasa hapa ameanza kuwa mwenda wazimu. Mama huyu akakazana na maombi, akatoa nywele zake akatupa chini, akaanza kukosa nguvu. Hizi nguvu mbaya zilikuwa ndani yake zilikuwa zinaanza kutoka toka. Akasema we msiogope tu, hizi nguvu mbaya zenye alipatiwa na waganga zinatoka ndani mwake, wacha ziende zishike, ziishe, wacha ziende ziishe. Akamuombea, akamuombea, alikuwa anataka kumtupa hizi vitu, lakini akamwambia we simama tu, usiogope, hii Bible yangu itafanya kitu. Hapa aliogopa sasa. Mambo ikabadilika, harusi itakuwa. Lakini mama maombi, unaona kwamba ni kitu ya maana sana. Kama unataka kwenda mahali, kabla umwambie rafiki yako ama mama yako ama dadi yako, kwanza omba Mungu, mwambie Mungu, leo safari yangu uniongoze tu nifike salama, kwa sababu hii ndoa ingeharibika kama huyu mama angekuwa hapa bila kuomba. Lakini akamwambia my girlfriend, nakupenda sana, nakupenda tena zaidi. Siku ya leo nataka nikupeleke nyumbani ndio wakuone, wakuangalie, kwa sababu mimi nilikuwa nimemwambia tu nawaletea girlfriend. Sasa nataka saa hii tuende, najua wamepika kuku na kila kitu, tutakuwa tunafurahia na huyu mama mwenye ametuombea tunaenda nayo. Movie naye imeishia hapa. Finya neno subscribe.